Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Ya katika siku nyingine hii ya leo, juma lingine tumeonana tena hapa tukipiga story mbili tatu ili kubadilishana mawazo na kupeana taarifa kuhusiana na harakati, namna na jinsi mchezo wa boxing jinsi unavyokwenda, na taarifa zake na harakati zake na changamoto zake, jinsi gani tunazikabili, jinsi gani tunasonga mbele katika kufanya kitu kilicho bora zaidi kwa maslahi yetu sote hapa nyumbani kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Wiki iliyopita nilikuambia nikupa taarifa mbalimbali kuhusiana na pambano la Mwakinyo ambalo lilifanyika nchini Uingereza. Pambano hilo ambalo lilileta utata, ule utata kiasi cha kwamba serikali iliingilia kati katika kufanya uchunguzi kubaini utata huu imekuwaje mpaka inakuwa vile. Mwakinyo ilikuwaje amecheza mchezo ambao wananchi wa Tanzania na serikali nzima kiujumla hawakutegemea kama jinsi ilivyocheza. Nini kilimkumba? Alifanya vile makusudi? Na kama hakufanya makusudi, nini kilimtokea? Na kama alifanya makusudi, kwa nini afanye vile? Sababu zipi zilizomfanya afanye vile? Na kama ilimtokea vile, kitu gani ambacho kilimtokea? Serikali hapo inachunguza kubaini ukweli kuhusiana na pambano lake champion Hassan Mwakinyo. Na nilijaribu kwenda kufuatilia kama nilivyokuambia kwamba nitafuatilia kwa viongozi wa kamishna ngumi za kulipwa TPBRC ili kupata taarifa zaidi za ukweli. Na nitafuatilia vile vile paka BMT, lakini nilifanikiwa kufuatilia kwa kamishna na BMT, tukaambiwa kwamba BMT walishatoa taarifa kwa kamishna, kamishna ikatoa taarifa kwa Mwakinyo, ikamwandikia barua Mwakinyo, Mwakinyo atafika pale katika ofisi za TPBRC kwa ajili ya kuripoti kuhusiana na uchunguzi unaoendelea tarehe 30 mwezi huu ambayo itakuwa siku ya Ijumaa. Mwakinyo atafika pale katika ofisi ya TPBRC moja kwa moja kuelekea BMT kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kutoa maelezo yake kuhusiana na pambano namna gani, jinsi ilivyokuwa, ili BMT na serikali kupitia baraza la michezo kama waziri wa michezo alivyoagiza waweze kufanikisha uchunguzi wake. Lakini sababu hasa zilizokuwa zinazofanya na zilizosababisha Mwakinyo kuitwa kwa ajili ya kufanyia uchunguzi, mojawapo ya sababu ni yeye kuondoka hapa Tanzania bila kibali cha kamishna kutoka katika ngumi za kulipwa Tanzania, kitu ambacho ni kosa kisheria. Licha ya uchunguzi huo unaofanyika, hiyo pambano jinsi alivyocheza na ilikuwaje kwaje, uchunguzi ambao unafanywa na serikali chini ya baraza la michezo BMT kupitia wizara ya michezo kama waziri alivyoagiza, pambano alivyolicheza, lakini vile vile mojawapo ya kosa ambalo amelitenda Mwakinyo na management yake, yeye kuondoka hapa Tanzania bila kibali kutoka kwenye kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC. Ebane, tunasubiri uchunguzi utakavyofanywa na baraza mchezo BMT ili tuweze kupata taarifa zaidi hiyo tarehe 30. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hizo ndio taarifa zimefikia hapo, na bado tunaendelea kufuatilia ili kuendelea kuwapa habari zaidi na taarifa zaidi kuhusiana na hilo tukio. Kitu kingine kama kawaida, kuna fight ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi. Fight hiyo itakayokuwa tarehe 24 mwezi huu itakuwa Mtwara, kati ya bondia wetu wa Tanzania champion Twaha Kiduku atakayeenda kucheza na bondia kutoka nchini Misri. Pambano hilo litakalofanyika huko Mtwara tarehe 24. Ebane, naona wadau mbalimbali na wapenzi mbalimbali wamejiandaa katika kufuatilia pambano hilo na kuweza kupata shauku na burudani nzuri sana kutoka kwa bondia wetu, tukiwa na matumaini kwamba bondia wetu atafanya vizuri zaidi na kama ilivyo kawaida yake champion Twaha Kiduku, tunaamini kabisa ushindi ni wa kwetu na utabaki hapa hapa Tanzania. Hali kadhalika pambano linafanyika hapa hapa nyumbani Tanzania, basi kila kitu kitakuwa poa. Pambano hilo litakuwa live kupitia Azam TV.
Vile vile kutakuwa na mapambano mengine makali sana, yani mapambano makali sana. Nikikwambia makali, yani makali kweli, si mchezo. Kama bondia mzoefu sana, mkongwe sana wa siku nyingi, Francis Miyeyusho Chichi Mawe kutoka kule Kinondoni atakayechuana vikali sana na bondia hatari sana, bondia ambaye anayechipukia anakuja kwa kasi, si mwingine Adam Yusuf, wanamuita Adam Lazaro kutoka kule Tanga. Bana, pambano hilo litakuwa kali sana. Vile vile bila kumsahau bondia Matata Mandonga mtu kazi, na mwenyewe atakuwepo kule kwa ajili ya kazi. Yani kazi itakuwa kazi kazi, si mchezo. Usikose kufuatilia pambano hilo Mtwara tarehe 24 wiki ijayo. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kitu kingine nilichokuwa nikipenda kukujulisha, na tumefurahi sana kuhusiana na taarifa tulizozipata kutoka kwa kazi inayofanywa nzuri sana na Kamishna ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, kwamba imetoa viwango vizuri vya mabondia kuanzia mabondia wanaocheza hapa nyumbani Tanzania, mechi za kawaida, mechi za kati, mechi za juu, viwango vya malipo ambavyo mabondia wanastahili kulipwa. Kamishna imetoa makadirio kwamba bondia asilipwe chini ya kiasi kadhaa, chini ya kiasi kadhaa, chini ya kiasi kadhaa. Kusema kweli, makadirio yale yaliyotolewa na kamishna, bondia anatakiwa kulipwa kuanzia kwenye yale makadirio kwenda juu, sio chini ya yale makadirio kwenda chini, hamna kitu kama hiko. Na ikitokea ukisikia bondia amelipwa chini ya hayo makadirio yaliyotolewa na kamishna kwenda chini, bana, hilo ni kosa kisheria. Promoter atakayemlipa hivyo bondia anatakiwa kuwajibishwa kupitia kwenye kamishna. Inatakiwa taarifa zifike kwenye kamishna, ilikuwaje bondia analipwa malipo ambayo hayako katika maslahi kuendana na kazi ya bondia, kwa sababu boxing ni kazi kama vile zilivyo kazi nyingine. Kwa maana hiyo kamishna inatengeneza utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba mabondia wananufaika na kazi yao nzuri wanaoifanya, wananufaika na jasho linalotokana na kazi ngumu wanaoifanya kupitia katika mazingira magumu wanayoyafanya. Huo ni utaratibu ambao umewekwa na kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania ili mabondia waweze kunufaika kuendana na kazi wanaoifanya. Vile vile utaratibu huo haujaegemea kwa mabondia tu, umeegemea vile vile katika pande zote. Mkuzaji vile vile naye aweze kunufaika na kupata faida kuendana na kazi anayoifanya, kuendana na pesa anayoitoa kwa ajili ili anatoa pesa ili apate pesa. Kwa hiyo kamishna inafanya kazi kuhakikisha kwamba mabondia wanapata faida, mabondia wananufaika. Yale malalamiko yale yasiwepo tena, yale malalamiko, nimedhulumiwa sijalipwa, nimepigana naenda kulipwa nalipwa 50,000, nimepigana napigana bure. Hakuna kitu kama iko tena. Sasa hivi kazi kazi, kila anayepigana lazima alipwe. Umeona maana kwa sababu hizi ni ngumi za kulipwa, inakuwaje unapigana bila kulipwa? Alafu usikii nimelipwa 50, amna, haiwezekani bana, utalipwaje 50,000? Hizi mechi unakuta mtu anacheza kuonekana kwenye mechi za live hivi na vile, ukiangalia malipo mfukoni hapati kitu. Hakuna kitu kama iko tena sasa hivi. Kila anayeonekana lazima vile vile naye apate maslahi kuendana na jasho lake, kuendana na nguvu yake. Boxing ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Bana, hiyo ni kazi nzuri ya kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania, ikihakikisha kabisa kwamba inafanya kazi kama ilivyoahidi wakati wa kampeni. Hebu tusikilize viongozi wa kamishna wakitoa ahadi zao na viwango vya mabondia wanaostahili kulipwa, mabondia wa ndani na mabondia wa nje wanavyostahili kulipwa, na kadhalika, yani kama kamishna ilivyofafanua. Hebu tusikilize kidogo.
Malipo ya mabondia kwa mapambano ya ndani na nje ya nchi. Kamisheni imeweka malipo elekezi kwa mabondia kwa mapambano yanayofanyika nchini, hususan mapambano makubwa na mapambano ya kati. Kwenye mapambano makubwa, kwa mapambano ya ndani, bondia atalipwa si chini ya shilingi 200,000 kwa mizunguko minne. Kwa mapambano makubwa ya mizunguko sita, bondia atalipwa si chini ya shilingi 500,000, na mapambano ya raundi 8 bondia atalipwa si chini ya shilingi 800,000, na pambano kuu au la ubingwa katika mapambano makubwa bondia atalipwa si chini ya shilingi milioni 5.
Kwa mapambano ya kati, bondia atalipwa si chini ya shilingi 100,000 kwa mizunguko minne. Bondia atalipwa si chini ya shilingi 300,000 kwa mizunguko sita. Bondia atalipwa si chini ya shilingi 500,000 kwa mizunguko nane na angalau milioni 1 kwenda mbele kwa pambano kuu la ubingwa. Kanuni pia zimeweka bei elekezi kwa mapambano ya nje, ambapo kwa mapambano ya nje bondia mwenye nyota moja hadi nyota 1.5 imeelekezwa alipwe si angalau dola 3,000, nyota 1.5 kuendelea alipwe dola 5,000, nyota mbili hadi 2.5 alipwe dola 8,000, nyota tatu alipwe dola 12,000, nyota nne alipwe dola 10,000 na 25,000 na nyota tano alipwe dola 50,000.
Nadhani mmesikia kamishna namna gani ilivyofafanua. Ni huo ndio utaratibu ambao upo, kusema kweli ni utaratibu safi kabisa ambao kusema kweli tunakubaliana nao na tunaridhika nao na tunashukuru sana kamishna namna gani inafanya kazi nzuri. Hongera sana kamishna ngumi za kulipwa Tanzania chini ya kiongozi Chaurembo Palasa akishirikiana na katibu Yaya Paul, makamu wa rais akapita. Emane, nikiripoti kutoka hapa UKC TV katika kipindi chetu cha BBS. Yangu ni hayo machache niliokuletea na kukusanyia siku hii ya leo. Tutakuwa tunaendelea kukutana namna hii katika kipindi chetu cha BBS namna hii kama kawaida. Usikose kufuatilia, naomba twende sambamba namna hii. Asante sana. Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.